Faida ya 13, isipokuwa kuna watu inajuzu kuwahusudu, tamani kabisa zile neema ziwaondokee. Anasema hivyo Ibn Hajar, wastathnau min dhalika ma idha kanat an-ni'matu likafirin au fasiqin yasta'inu biha ala maasi Allah ta'ala. Husda, uichukie husda yako ukimhusudu mtu, isipokuwa ikiwa ni kwa kafiri au muovu yuko na neema ambayo anajisingamiza kwayo kumwasi Allah kwayo, anaitumia kumwasi Allah, hiyo inajuzu kumhusudu. Ukimwona yani utamani kabisa imuondokee. Ukimwona kafiri yuko na mali anazitumia katika maasi, muhusudu, yale zile mali zimuondokee. Ukimwona mpigaji wa mziki ana mali, muhusudu, zile mali zimuondokee. Hiyo inajuzu, lakini sio maana ya hadithi yetu. Fahadha hukmu alhasadi bihasabi haqiqatihi, anasema hiyo ndio hasad kwenye uhakika wake, hiyo ndio hasad kwenye uhakika wake, hiyo ndio maana ya hasad. Ulama anasema mathalan, kuna ile hadithi Mtume anasema usichumbi kwenye uchumba wa mtu, wanasema isipokuwa akiwa ni mtu muovu ameenda kumchumbia mwanamke mwema, hapo inajuzu kumtaimu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumekatazwa, lakini kwa makafiri na waovu inajuzu. Mfano, kafiri ameoa mwanamke Muislamu mzuri, inajuzu uvunje ile ndoa yake, kama uko na mbinu zako za kuvunja ile ndoa, ukavunja ile ndoa ukamuoa mwanamke inajuzu. Lakini kwenda kuvunja ndoa ya watu ukamuoa mwanamke wa watu haifai, Muislamu anaweza haifai. Au muovu yuko na mwanamke mcha Mungu, mtu muovu mzinifu yuko na mwanamke amejistiri, inafaa ukatafuta mbinu za kuvunja ile ndoa yao, kisha wewe ukamstiri yule mwanamke ili asiende vibaya. Lakini baada ya kunasihi na kumnasihi yule mwanaume kuacha na kutafuta jinsi ya kutengeneza ile ndoa yao. Faida yetu ya 14, maana ya hadithi ni nini sasa? Mtume anasema msihusudiani isipokuwa kwenye vitu viwili. Anasema wa amma alhasadu almadhkuru fi alhadith fahuwa alghibta. Hii hadithi haikusudii husda, inakusudia wivu. Mtume anasema msioneani wivu isipokuwa kwenye vitu viwili, au muonani wivu. Wa atlaqa alhasada alaiha majazi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumia husda, chuki, msioneani chuki isipokuwa kwenye vitu viwili, ni kujiazima nimo. Wa hiya an yatamanna an yakuna lahu mithlu ma lighairihi min ghairi an yazula anhu. Wivu maana yake ni kutamani lile ambalo analo mwenzako, lakini lisimuondokee mwenzako. Ndio maana ya wivu. Mwenzako yuko na elimu na wewe unaomba uwe kama yeye, yeye abaki na elimu na wewe kama yeye, sawa. Mwenzako yuko na mali na wewe uwe kama yeye, yeye abaki na mali zake. Hii inaitwa, huu unaitwa wivu. Chuki ni wewe kutamani vimuondokee yeye, ndio chuki. Na sote na wivu sote tuna wivu. Wow. Kwa hiyo ukimwona mtu kuna elimu anaizagaza usiku na mchana, muone wivu.
Ukimwona mtu kuna mali amepewa ujasiri wa kuimwaga kwa watu, muone wivu. Walhirsu ala hadha yusamma munafasa, fa in kana fi taa fa huwa mahmud. Hii ni faida ya 15, mashindano. Unajua, ukimwona mtu kuna elimu na mali, na wewe shindana naye upate ile elimu, mshindani katika elimu na katika kutafuta mali, shindaneni. Ikiwa unashindana, ikiwa ni elimu nzuri au ikiwa ni mnashindana kwenye kupata mali, kazi halali, utafuta ile, unamshinda mwenza, unataka umshinde mwenzako mali kwenye kuitafuta kwenye uhalali, hiyo inaitwa kushindana, na ni jambo lizuri kushindana kwenye vitu vizuri. Wa minhu, ndo Allah kamaanisha kwenye Qur'ani, falyatanafasi mutanafisun, washindane wenye kushindana. Sura Al-Mutaffifin aya 26. Wa in kana fi al-ma'siyah fa huwa madhmum, lakini mkishindana kwenye vitu vya maasi inakuwa ni jambo libaya. Yaani washindana na mtu kwenye kutafuta mali ya haramu, au unashindana na mtu